Habari gani tena? Habari za leo. Okay, tuzungumzie mambo machache leo kwenye Pi Network. Tuunganishe na nadharia mbalimbali ambazo tumekuwa tukizisikia zikizunguka. Jitahidi kusikiliza, maana inaweza ikakusaidia hii kuondoa dhana dhahania ambazo zimekuwa kama uvumi kwenye mradi wetu wa Pi Network na duniani kwa ujumla. Tajitahidi kupunguza, nisizungumzie vitu vingi, maana ninavyo vya kuzungumza kuhusiana na uchumi wa dunia unavyoendeshwa, kwa sababu Trump amechacha, haambiliki tena. Okay, upo na Dr. Mchunguzi hapa. Yes, ukipenda kuwasiliana na mimi unaweza ukawasiliana na mimi kwa kupiga simu kwa namba 078223 715. Hiyo ni Airtel, na Tigo ni 0714 20 90 33. Mambo yetu muhimu ambayo ninakwenda kuyazungumzia ni kuhusiana na kitu kinachoitwa Swift, kitu kinachoitwa New York World Stock ambayo hii tutaona kirefu chake. Wanasema New York Exchange Stock au Stock Exchange. Tutaangalia kitu kinachoitwa Nesara and Gesara, halafu tuunganishe na mradi wetu wa Pi Network. Je, vina mahusiano? Katika vitu hivyo vinne nitajaribu kudokeza pia. Kuna makala niliwahi kuitoa mwaka 2024 nikizungumzia kuhusiana na nyaraka ambazo zilisambaa sana mtandaoni ambazo mwanzo zilidhaniwa kuwa zilikuwa za siri, lakini hazikuwa za siri, na ndio maana tuliweza kuzipata. Zilisainiwa na Donald Trump katika kipindi muhula wake wa kwanza wa utawala wake kama rais Marekani, na ni nyaraka zilizotolewa na wataalamu wa China wakipendekeza kuwepo na sarafu ambayo ingeinua uchumi wa nchi zao. Kwa hiyo ukiona kile anachokizungumzia Trump leo kuhusiana na MAGA, Make America Great Again, na yenyewe nitaigusia kidogo japo kwa uchache, kwamba anapambania kuinua nchi yake, anapambana kusema kuifanya Marekani iwe kitovu cha uchumi wa sarafu mtandao. Hayo yote yalishapangwa zamani. Kwa hiyo hata hiyo MAGA itabidi niigusie kidogo, sio sana, lakini na yenyewe nitaigusia kidogo. Okay, kwa hiyo tuanze sasa na Swift. Ukisikia wanakuambia Swift ni kitu gani, kilianzishwa lini, kinamnufaishaje Marekani, je, kinanufaishaje dunia au kinainyanyasaje? Maana sio kila kitu kinachomnufaisha Marekani kinainufaisha na dunia pia. Okay, hebu twende. Swift. Swift kirefu chake ni Society for Worldwide Interbank Financial Telecommunication. Society for Worldwide Interbank Financial Telecommunication. Kwa Kiswahili ni sawa na kusema ni jumuiya ya mawasiliano ya kifedha kati ya mabenki duniani. Hii Swift iliundwa lini? Swift iliundwa mwaka 1973. Makao yake makuu yako La Harpe, Belgium, huko Ubelgiji. Sawa. Baada ya kuundwa mwaka 1973 ilianza kufanya kazi baada ya miaka 4, yani mwaka 1977. Hii Swift bwana inafanya kazi katika nchi nyingi sana, kama nchi zaidi ya 200. Ehe, hii inaunganisha benki zaidi ya 11,000, yaani mabenki unayojua kama NMB, sijui CRDB, inaunganisha mabenki zaidi ya 11,000, taasisi za kifedha, mifumo ya uwekezaji, masoko ya hisa na kadhalika. Kwa hiyo karibu dunia nzima ya kifedha inatumia Swift. Huu mfumo wa Swift Wenyewe unafanyaje kazi? Maana hatujajua mpaka sasa, mbali na kuona kirefu chake hatujajua Swift inafanya kazi gani, malengo yake makubwa ni nini na vitu kama hivyo. Tuanze sasa kwanza inavyofanya kazi. Hii Swift hatuwezi kusema kwamba inasafirisha fedha. Hapana, sio kazi yake kusafirisha fedha. Swift yenyewe huwa inasafirisha maelekezo, yani messages, sawa? Inasafirisha message. Mfano unataka kutuma pesa benki, lazima utume ujumbe, kwa sababu ni intercontinental system. Hii Swift ni mabara kati ya mabara na mabara, ndio maana unaona nchi zake ni nyingi sana. Kwa hiyo ngoja nitolee mfano. Mfano benki A, tuseme CRDB ya Tanzania inataka kutuma pesa kwenda benki B ya Marekani, labda kama Chase Bank, si ndio? Alafu hiyo benki A iliyoko Tanzania inatuma ujumbe kupitia Swift kwamba nani anatuma pesa, nani anapokea pesa hiyo, kiasi gani, au kwa kutumia sarafu gani. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo benki B, tuseme hiyo Chase Bank, inakwenda kupokea ujumbe huo, sawa? Ehe. Halafu pesa halisi inasogezwa kupitia akaunti za mabenki. Tunasema hayo mabenki sasa, tunasema sio kila benki, ni mabenki ambayo yako maalum, sawa? Hizo benki tunaziita correspondent banking. Kwa hiyo mara nyingi hayo mabenki ni kupitia kwenye mabenki ya New York Marekani na Uingereza yaliyopo London. Kwa hiyo Swift inavyofanya kazi ni kama WhatsApp ya mabenki. Kwa hiyo si benki yenyewe, Swift sio benki. Ni kama WhatsApp kwamba unatuma ujumbe kupitia Swift ili miamala yako unayokwenda kuifanya iende kwa ufanisi. Mtumaji anatambulika, kwamba anayepokea pesa pia anatambulika, na hiyo pesa ni kiasi gani, na kwa kutumia pia sarafu ipi, kwa sababu kila nchi ina sarafu yake. Sawa. Kwa hiyo Swift iliundwa kwa madhumuni ya kuondoa mifumo iliyokuwepo ambayo ilikuwa inachelewesha hiyo harakati ya messaging. Ilikuwepo telex, barua, kutumia simu, ambayo kutumia simu sasa hivi ni hatari sana, yaani kuna makosa mengi na ucheleweshwaji mwingi. Kwa hiyo malengo makubwa ya Swift ni usalama wa juu. Halafu kasi yake ni kasi kubwa sana na ufanisi wa viwango vya kimataifa, halafu kupunguza udanganyifu na makosa. Unaona? Kwa hiyo kwa kifupi malengo ya Swift ni kuweka lugha moja ya mawasiliano ya kifedha duniani. Kwa hiyo ndio maana tunasema Swift ni mfumo wa kimataifa, bara hadi bara. Kwa hiyo Marekani inafaidikaje sasa? Kwa sababu lazima tuangalie ili tukija kuona baadaye kwamba watu wanaanza kupinga hiyo mifumo. Kwa nini wanapinga? Maana yake kuna anayenufaika zaidi hapo. Marekani sasa, tuanze na Marekani ambako tumeona hizo correspondent banks zinapatikana huko New York Marekani na Uingereza London. Sasa Marekani inafaidika vipi na huu mfumo wa Swift? Hili swali letu ni muhimu sana katika kuunganisha dots, tujue kinachoendelea kwanza. Kwa hiyo tunaweza kusema hili ni swali nyeti. Sawa? Kwanza Marekani haina umiliki rasmi wa Swift. Kwanza tunatakiwa tuelewe hilo. Lakini ina nguvu kubwa ya ushawishi kwa sababu hizi zifuatazo. Moja, inatumia dola ya Marekani, si ndio? Kwamba ni zaidi ya 50% ya miamala ya Swift inatumia United States dollar. Tuko pamoja? Kwa hiyo miamala inayotumia dola ya Marekani au United States dollar lazima ipitie benki zenye akaunti za Marekani. Hiyo ni moja sasa. Kwa hiyo lazima hapo kuna tozo, kuna ada, kuna vitu gani gani. Umeanza kuelewa sasa. Ehe. Namba mbili, sheria za Marekani. Kuna sheria za Marekani ambazo zimepitishwa kwa ajili ya kuilazimisha Swift kushirikiana na mifumo ya mabenki mengine na kuzuia miamala fulani ambayo haihitajiki. Kwa mfano kama sheria za OFAC, sheria za Patriot Act na kadhalika. Kwa hiyo zote zina guide, zinaongoza Swift. Unaona? Kwa hiyo wao ndio wanaopanga. Kumbuka tutazungumzia stoko hii ya New York inavyohusishwa pia na mifumo ya Swift. Unaona? Yes. Kwa nini inaitwa stoko ya dunia? Tutaona pia. Tuko pamoja? Yes, tunaenda taratibu.
Na kabla sijaendelea zaidi, mtu anaweza akaniuliza swali, mbona kila ukizungumza unatoa namba zako, mawasiliano na vitu kama hivi? Hivi vitu vingi nina grupu ninafundisha hivi vitu, sawa, ninavifundisha, ninaelekeza, sawa. Yes, kwa hiyo ni mara chache sana kurekodi voice note kama hii halafu nitume kwa ajili ya pioneers wa Pi peke yao, lakini mara nyingi hivi vitu navizungumzia na kuvifundisha kwenye grupu. Lipo grupu maalum kwa ajili ya kujifunza masuala ya cyber crimes, kujifunza masuala ya artificial intelligence, yani AI au tunasema akili unde, akili bandia, unaona, na vitu vingine vingi, kodi za asili. Kuna kodi fulani unazitumia kwenye simu yako zikusaidie kwenye mambo fulani fulani. Zimekuwa za siri kwa sababu sio kila mmoja anazifahamu. Kwa unazitoa na wasaidia watu kutatua matatizo mbalimbali, kuibiwa simu, kufanya nini na vitu vingi tunajifunza huko. Ndio maana nimekuwa nikitoa mawasiliano. Kitu cha pili ni kwamba kuna watu wenye shida mbalimbali wanahitaji usaidizi kwenye Pi Network. Sawa? Kwa hiyo inakuwa ni vigumu. Kuna wakati mwingine watu wanakata tamaa, unakuta grupu limeanzishwa lina miaka kama 2 au 3 nyuma la Pi Network, watu wameshakata tamaa, lipo tu. Ninayo magrupu kama hayo mengi. Kwa hiyo najitahidi kutuma huko jumbe na nini na vitu kama hivyo, lakini watu walishachoka, tushirikiani kama zamani, wamekwisha kukata tamaa, wengine wanaendelea na kazi zao, shughuli zao huko za kila siku. Kwa hiyo unakuta mtu anahangaika kutafuta msaada, mtu anatuma meseji inamaliza wiki haijawahi kujibiwa kwamba nahitaji usaidizi kwenye Pi Network. Kwa hiyo naposema tuwasiliane, unaweza ukapiga simu au ukatuma ujumbe. Mimi nikiuona kwa haraka ninaweza kukupa msaada kwa kadiri nitakavyoweza. Yes, na kukutafutia mtu ambaye pia anaweza kukusaidia kwa haraka sana kama nitakuwa na majukumu mengine. Kwa hiyo unaweza ukapiga simu kwenye namba 0714 20 90 33 au ukatuma ujumbe pia WhatsApp. Namba ya WhatsApp yangu ni 0679 20 90 33. Haya, tuendelee na Swift. Kitu kingine, Marekani inatumia huo mfumo wa Swift. Tumesema sio mfumo wa Marekani kwamba ndiye anayeumiliki rasmi, kwa sababu tumesema unafanya kazi karibia nchi 200 duniani na zaidi na zaidi. Kwa hiyo Marekani mwenyewe tunaweza kusema kama ingekuwa ni kampuni basi Marekani ni shareholder mkubwa. Kwa hiyo ni kama CEO, ingawaje kuna shareholders wengine. Kwa hiyo sasa kitu kingine ambacho Marekani ananufaika nacho ni vikwazo, sanctions zinaitwa, kwamba taifa fulani Marekani kiliwekewa vikwazo. Kwanza naangalia hapo kwenye Swift, kawaulize Irani na Russia, hivi vitu wamewahi kukutana navyo sana. Tuko pamoja? Yes. Kwa hiyo anatumia hiyo vikwazo, anatumia sanctions kama silaha ya kiuchumi Marekani. North Korea waulize, watakwambia. Kwa hiyo kukatwa Swift karibu tunasema kufungiwa mfumo wa yani Swift ikikatwa ikafungiwa ni sawa na kufungia mfumo wa kifedha wa dunia nzima. Kwa lazima kutakuwepo na mtikisiko wa kiuchumi katika mataifa mbalimbali. Sasa hebu tuzungumzie kidogo hapa kuhusiana na Swift inahusiana vipi na mabenki ya New York. Mabenki ambayo ni maarufu tunaita correspondent banks ambazo zinapatikana New York. Tumekwisha kuona hapo correspondent banks ni kwamba hiyo benki ambayo unatuma message labda unatuma pesa kutoka CRDB kwenda labda JP Morgan benki ya Marekani labda lazima kuwepo benki ambazo zitakwenda kupokea huo ujumbe, ambazo hizo benki tunaziita correspondent banks. Sasa ndizo tunazozungumzia. Swift ina uhusiano gani mkubwa na kipi kinachosaidia hayo mabenki yaifadishe Marekani zaidi? Tunaweza kusema uhusiano uliopo ni wa kimkakati sana kwa sababu moja, New York ni kitovu cha dola ya dunia. Sawa? Tunaposema dola ya dunia, yani mamlaka ya dunia, ni kwamba benki nyingi duniani zina akaunti za correspondent ambazo ni mabenki ya New York. Kwa hiyo miamala mingi ya Swift inapitia kwenye benki za New York kama mfano tuseme JP Morgan Chase, kuna Citi au wengine wanaita Citi, kuna Bank of New York Mellon. Kwa hiyo hapa unapata picha gani? Kwamba Marekani ni mnufaika mkubwa sana wa Swift kupitia ada za miamala zinazotozwa kwenye mabenki hayo ya correspondent banks huko New York. Kwa hiyo jambo la kushangaza hata hivyo mabenki kama hayo ya Marekani, sawa, tunaweza kusema mabenki ambayo sio correspondent, sorry, mabenki ambayo sio correspondent, yani hayajaunganishwa kwenye mfumo ambao lazima yapokee message, sawa, na kuruhusu kwamba huo muamala ufanyike unakidhi viwango vya kimataifa. Bado hata kama ni mabenki ya Marekani, na yenyewe lazima yanalazimika kufanya miamala yake. Kama unatuma pesa labda kwenye benki ya Marekani unatuma huku Tanzania, lazima na yenyewe yaunganishwe kwenye hayo mabenki ambayo ni correspondent banks ambayo yanapatikana New York. Unaona hicho kitu? Kwa hiyo kama ni ada zinakatwa kote kote, sio mabenki ya Afrika, sio ya Asia, sio ya wapi, sio ya Marekani. Unaona? Yes. Kwa hiyo swali la msingi ni hili. Je, kuna watu au nchi zilizowahi kutaka kuangusha huo mfumo wa SWIFT? Kwa sababu tumekwisha kuona mnufaika mkubwa ni Marekani tofauti na nchi zingine. Kwa hiyo nchi nyingi zikaanza kuona kama huu ni unyonyaji. Ni kwamba ni kweli wapo waliojaribu. Wapo waliojaribu, mfano kama Russia baada ya kuwekewa vikwazo, hii ilianza 2014. Aliwekewa vikwazo, alivamia pale nanili ni wapi? Donetsk, kwamba Donetsk Republican People walitaka kujitenga wawe jamhuri, kwa sababu Donetsk ni miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha Russia iendelee kuipiga Ukraine mpaka leo, kwamba hiyo Donetsk ina watu wengi ambao wanasadikika kuwa ni Warusi kwa sababu wanatumia lugha ya Kirusi, lakini lile eneo mwanzo lilikuwa inaonekana lipo Ukraine, lakini wakasema tunanyanyaswa na wa Ukraine kwamba sisi ni watu wa Russia, kwa hiyo sisi tunataka ulinzi, yeyote atusimamie kati ya Ukraine na Russia, tupate uhuru wetu, hata tusipoegemea upande wowote, kwamba sisi tayari Donetsk yote, Jamhuri ya Donetsk ipo ndani ya Russia au ya Ukraine, lakini tupate uhuru wetu, tunanyanyasika. Kwa hiyo Russia akasema nitawasaidia kwa sababu hawa ni watu wangu. Unaona? Kwa hiyo mwaka 2014 ndipo tunapoona kinachoendelea Ukraine sasa hivi ndipo kilipoanza. Tuko pamoja? Yes. Kwa hiyo wakaamua kujitenga wale watu kwa kusaidiwa na Russia. Hicho kitu kilileta shida na ndio maana wakawekewa vikwazo. Mwaka 2014 Russia akajaribu kuondoka katika huu mfumo. Kwa hiyo aliunda mfumo wake unaoitwa SPFS. Lengo lilikuwa ni kujitegemea bila kutegemea huu mfumo wa SWIFT wa kimataifa. Na mwaka 2022 pia nakumbuka mwaka 2022 ndipo alipovamia. Ilikuwa ni tarehe ngapi? Nakumbuka mwezi, ilikuwa mwezi Februari, kitu kama tarehe 14 hivi. Unaona? 14 tarehe 24 mwaka 2022 ndo alivamia Urusi, alivamia Ukraine pale. Kwa hiyo alitaka kujiondoa pia kwa sababu vikwazo viliongezwa mara 100 zaidi, kwa sababu mpaka sasa unaambiwa ana vikwazo zaidi ya 21,000 huyo Russia. Kwa hiyo pia China na yeye aliwahi kuunda kitu kinachoitwa Cross Border Interbank Payment System, CIPS. Sawa. Lengo ilikuwa ni malengo yake mawili yalikuwa ni kupunguza utegemezi wa United States dollar, yani dola isianze kutumika, isiendelee kutumika kwenye, kwa sababu China sina watu wengi na vitu vingi na inajitosheleza. Kwa hiyo ikataka iinue sarafu nanili, inue sarafu yake ya yuan. Hiyo ya yuan inaitwa yuan ya sarafu ya Kichina. Unaona? Hiyo ilikuwa ni lengo la pili. Hilo ni lengo la pili kwamba kupunguza utegemezi wa United States dollar, yani dola ya Marekani na mfumo huu wa SWIFT na kukuza pia yuan. Irani pia nao walijaribu. Irani ilikatwa kwenye SWIFT mara kadhaa sana tu, imekuwa ikiondolewa. Kwa hiyo Irani wakajaribu kutafuta mifumo mbadala kama kutumia yuan ya China katika kuuza mafuta yao na vitu kama hivyo. Pia walijaribu hata kutumia miamala kupitia dhahabu. Tutazungumzia kidogo shilingi ya Irani sasa hivi ilipofikia. Ni majanga matupu, lakini hii haiwezi kuiathiri Irani, labda iathiri nchi zetu hizi ambazo hazijajitambua. Wakaandaa pia barter, wakaandaa barter trade kama zile barter trade zilizokuwa tunazifanya kwenye Pi, ile ya kubadilisha bidhaa kwa bidhaa. Kwa hiyo inasemekana ndio maana Saddam Hussein huyu aliuliwa kwa sababu alikuwa akipinga huo mfumo wa dola ya Marekani na alitaka hii SWIFT iangushwe, maana dola si ndio msingi wa SWIFT. Wakapendekeza biashara ya barter trade kati ya mafuta na gold, dhahabu, kwamba dhahabu, mlete dhahabu nyewe wa Marekani, mnataka mafuta yetu haya, leteni dhahabu tuwape mafuta.
Kitu ambacho kilimchukiza Marekani. Yeye anatumia printed papers wanaziita hizo dola tu, anakwenda anachapa, anakwenda kuchukua rasilimali zenu kirahisi, na hiyo mifumo lazima ifanyike kupitia Swift. Kwa hiyo ni kama anafaidika mara mbili, unaona? Okay. Na Muammar Gaddafi pia inasemekana na yeye huyu kiongozi wa Libya huyu, yes. Kwa hiyo alipinga mfumo huo moja kwa moja kwamba lazima itengenezwe sarafu ya dhahabu itumike kuuzia mafuta na bidhaa zingine ambazo Marekani inazipata kupitia makaratasi yao hayo ya United States dollar. Ehe, kuna BRICS. Brazil, Russia, India, China, South Africa. Hizi ndizo nchi kinara wa BRICS, muungano huo wa nchi za BRICS. Sasa hivi zishaongezeka nchi kama ngapi hivi? Muungano ushakuwa mkubwa. Kwa nao wamekuwa wakijaribu na kumekuwepo na tetesi tetesi kwamba wanataka watengeneze sarafu yao, lakini ije katika mfumo wa kidijitali. Unaona? Kwa hiyo wamekuwa wakijadiliana mara nyingi sana kuhusiana na mfumo mbadala wa kimataifa. Yes, kuna mchambuzi fulani hivi anaitwa nani? Anaitwa Paul Batista. Mtu akihitaji nitampa. Ni mchambuzi mkubwa sana ya amekuwa akichambua masuala ya BRICS sana. Ni mtu wa Brazil. Kwa hiyo amekuwa akizungumzia BRICS kwamba inaweza ikaenda ku domain, ikaenda kuchukua sehemu ya nafasi ya dola ya Marekani. Kwa hiyo ndio maana unaona Marekani ina haha, inasema sasa dola ikianguka itakuwaje? Kwa sababu dola inaisaidia sana Marekani. Kumbuka dola haina thamani, sio pesa ya kwanza duniani kuwa na thamani kubwa, hapana. Kuna paundi, kuna euro, unaona, lakini yenyewe ni maarufu, yani tunaweza tukasema ni circulating currency, kwamba ni ipo katika kufanya shughuli nyingi duniani na katika mataifa mengi duniani. Sasa hiyo ndio inayompa umaarufu Marekani na kumpa faida kubwa sana, unaona. Kwa hiyo Swift na nini, sorry, BRICS wao wakawa wanazungumza mpaka leo bado wanatafuta njia mbadala ya kujiondoa, kwa sababu ukisema sisi tumejitenga ni BRICS, tupo kwa ajili ya kupinga mfumo wa Marekani wa NATO, sawa na nchi za NATO, lakini bado wanaendelea kutumia dola yao. Ni sawa na yani ni sawa na kufanya kitu ambacho hakina maana. Ehe, kwa sababu gani? Kwa sababu unapambana na mfumo wa kiuchumi duniani ili uweze kuimarisha mfumo wako wa kiuchumi, lakini yule unayepambana naye bado unatumia mfumo wake. Kwa hiyo kidogo hii inakuwa na ukakasi kidogo. Kwa hiyo mpaka sasa tunaweza kusema hakuna mfumo wowote ulioweza kuiondoa Swift kabisa hapa duniani. Sasa swali la kujiuliza ambalo tunaweza tukatamatisha nalo kwenye hili swala la Swift. Je, Swift iko katika hatari gani sasa? Kama tumeelezea BRICS na nini na nini, bado tunatakiwa tuelewe kwamba Swift bado ndio uti wa mgongo kuhusiana na miamala ya kimataifa. Unaona? Lakini inakabiliwa na mambo mengi. Kwanza ni mashinikizo ya kisiasa kama nilivyotangulia kusema, kama BRICS na hata ndani ya Marekani wapo wanaopinga huo mfumo. Pia kuna ushindani wa mifumo mbadala kama tulivyoona China alivyotengeneza mfumo wake akijaribu kupindua mfumo wa Swift. Pia kuna teknolojia mpya mfano kama Central Bank Digital Currencies, hii CBDC, hayo mabenki. Kuna nchi wamependekeza, kuna nchi nyingi wapo kwenye miswada wanataka wapitishe, na Tanzania ipo katika uchunguzi na mchakato. Hatuko nyuma sana. Japo watu wanabezaga serikali yetu inachelewa, lakini haichelewi sana kihivyo. Haya mambo yanahitaji umakini na kwenda taratibu sana. Yes. Halafu na teknolojia ya blockchain. Kwa hiyo teknolojia ya blockchain inaweza ikaja kuondoa Swift mazima. Sasa tunaweza kusema hatima yake ni nini sasa? Swift haiwezi kuondoka ghafla, haiwezi kuanguka ghafla. Itaondoka mwishowe kwa sababu ya mifumo mipya ya kimapinduzi. Lakini itaanguka taratibu taratibu. Unaona? Anguko lake lipo. Yes. Kabla ya hii karne kuisha, anguko lake litakuwa dhahiri kabisa. Tena yawezekana kabla ya nusu karne hii kufikiwa mwaka 2050. Kwa hiyo inaweza ikapungua nguvu, ikagawanyika kieneo, labda tunaweza kusema regional, tunasema regional systems, wakatengeneza mifumo ambayo kama BRICS hao wamekwisha kujitenga, hizo nchi ni nyingi sana za BRICS mpaka sasa.
Lakini kwa sasa hatuwezi kusema hakuna kitu kilicho karibu kuchukua nafasi ya Swift. Nahitimisha kwa kusema kwamba Swift sio benki kama nilivyojaribu kufafanua hapo. Na Swift sio mali ya Marekani pekee, lakini Marekani ananufaika zaidi. Yes, iko chini ya Swift iko chini ya mvuto mkubwa wa kimfumo wa kifedha wa Marekani, kwa sababu ndio mfumo unaoonekana kuingiza mapato makubwa zaidi ndani ya nchi ya Marekani. Kwa hiyo ndio sababu imekuwa chombo cha nguvu na pia ni chanzo cha mvutano wa dunia. Hao wanasema sisi tunajitoa, si unyanyasaji mwingi. Unaona? Hebu chukulia kwa mfano kama Irani walioiondoa kwenye Swift, manake currency yake, sarafu yake imeshuka. Unaona? Japo hii hatuwezi tukagarantia, hatuwezi kusema kwamba ndio itakayosababisha uchumi wa Irani kuanguka. Hapana, Irani ni nchi kubwa, ni nchi inayojitambua. Kwa hiyo mpaka hapa tumeona kwamba Swift inagusa moja kwa moja uchumi wa Marekani. Kwa hiyo imekuwa ikitumiwa, Marekani imekuwa ikitumia huo mfumo kuondoa, kuzuia, kama tulivyoona sanctions, inaweka vikwazo, inanyonya nchi zingine hasa kupitia tozo, ada zake, kupitia hayo hizo banks zake, hizo correspondent banks. Pia inatumia kukandamiza nchi nyingine. Mfano kama Irani nilivyotolea mfano kama leo hii tarehe 23 tunazungumza mwezi huu wa kwanza Januari namaanisha 2026. Ukiangalia 10,000 ya Tanzania ni sawasawa na milioni 4,800,000 na point hivi za riali. Riali ni pesa ya Irani. Hebu fikiria uchumi wetu ulivyo goigoi, lakini eti sarafu yetu ina thamani kubwa sana. Hiyo sikatai, kwa sababu zipo nchi nyingi zina sarafu zake ni imara sana, lakini bado kiuchumi ziko chini. Angalia sasa. Kwa hiyo ndio maana nikasema hatuwezi kugarantii kwamba sarafu ya Irani kuanguka basi ndio itakayosababisha uchumi wa Irani kuporomoka. Hapana, lakini ni miongoni mwa vitu ambavyo vinashusha hadhi ya nchi. Na Marekani inapoweka vikwazo kuhusiana na mfumo wa Swift inakuwa inatafuta kukuzuia, kwa sababu hutaweza kufanya miamala ya kimataifa, mfano kuagiza bidhaa nchi kutoka nchi nyingine. Kwa hiyo itakuwa vigumu wewe kuimport na kuexport pia bidhaa zako. Unaona? Kwa hiyo tunaposema Tanzania shilingi 10,000 ni sawasawa na milioni 4,800,000 na vipointi vyake hivi za riali ya Irani. Ni sawa na kusema kila shilingi moja ya Tanzania ni sawa na 224 hivi na point. Unaona? Kila Tanzania shilingi moja ni sawa sawa na riali 220 na kitu. Kwa hiyo unaona huo mfumo unatumiwa kunyanyasa nchi nyingine. Unaona bwana? Hebu tuangalie New York Stock Exchange kwa sababu ina uhusiano na nini? Ina uhusiano kidogo na Swift. Ina uhusiano pia na hizo correspondent banks ambazo tumeziangalia ambazo Swift inafanya kazi kupitia hizo benki. Tunaposema New York Stock Exchange, NYSE, ni soko la hisa la New York. Ni mojawapo ya masoko makubwa sana ya hisa duniani. Kwa hiyo hii ilianzishwa mwaka 1990 na 1700, sorry, 1792. Nafikiri hakuna mtu aliyekuwa amezaliwa. Yawezekana hata babu yako, hata babu wa babu yako. Ni mbali, sio 1800, ni 1792. Kwa hiyo ni karne ya ngapi? Ya 18 huko. Kwa hiyo ilikuwa ni baada ya wafanyakazi 24 wa hisa kusaini makubaliano ambayo tunayafahamu kwa Kiingereza kama Bretton Woods Agreement huko New York Marekani. Kwa hiyo waliunganisha nguvu wakasema tutengeneze kitu ambacho kitatuinua zaidi, yani kampuni ya hisa. Kwa hiyo malengo yake ya kuanzishwa hiyo New York Stock Exchange yapo malengo matano. Moja ilikuwa ni kuwezesha biashara ya hisa na dhamana, tunasema securities, kati ya wawekezaji, kukusanya mitaji kwa makampuni kupitia kuuza hisa kwa umma. Kitu kingine ni kutoa jukwaa la uwazi la ununuzi na uuzaji wa hisa. Nne ni kukuza uchumi wa Marekani na dunia kupitia uwekezaji. Eti ndiyo aliyokuwa malengo hayo. Na mwisho ilikuwa ni kudhibiti na kuratibu biashara ya kifedha ili kupunguza ulaghai. Unaona bwana? Yes. Sasa washirika wake ni zaidi ya makampuni 2,400 mpaka leo duniani kwenye New York Stock Exchange. Hiyo tunaweza kusema ni soko la hisa au kampuni la hisa. Ni Kiswahili kizuri ni soko la hisa la New York. Sawa. Ehe. Huwa unasikia makampuni 2,400 sio kitoto, ni makampuni makubwa, ni mengi sana. Kwa sababu Mpaka sasa thamani ya nini ya hilo soko, yani tunaweza kusema ni market cap au market capitalization kwa kirefu ya kampuni zote kwa jumla ya kampuni zote zinazounda hiyo New York Stock Exchange ni zaidi ya trilioni za Kimarekani 44.7, sio bilioni 44, trilioni. Kwa hiyo ni nyingi. Hiyo ilikuwa hizo zilikuwa ni statistics za mwishoni mwa Desemba mwaka jana 2025. Kwa hiyo washirika wake ni makampuni makubwa ya kimataifa, mabenki, kuna taasisi za kifedha za watu binafsi, wawekezaji binafsi, serikali pia kupitia makampuni ya umma na kadhalika. Kwa hiyo swali la msingi, Marekani anafaidika nayo vipi hiyo New York Stock Exchange? Ili tuangalie, tumeshaona anafaidika na Swift, na hiyo Stock Exchange anafaidika nayo vipi? Kule kwa Swift tumeona ni zaidi ya nchi 200 ambazo zinaunda taasisi na mabenki zaidi ya 11,000. Hii tumeona ni makampuni na taasisi mbalimbali zaidi ya 2,400. Kule tumeona Marekani anavyofaidika. Tuone pia hapa na kwenye New York Stock Exchange Marekani ananufaika vipi, ili tutakapoanza kugusia nchi wanavyolalamika na wanataka waingie katika mifumo mingine mipya kama hiyo blockchain na kadhalika, tujue kwamba wako sahihi. Ndio tutapata kuunganisha doti na Pi Network, tuone kuna kitu gani nyuma, na tutaona kwa nini MAGA, kwa nini Marekani au kupitia Trump, tuseme Marekani kupitia Trump aliona nini kwamba hawa watu wameshashtukia mchezo wa New York Stock Exchange na Swift kwamba Marekani ananufaika zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo wanataka wajiondoe, nchi nyingine zijiondoe na kadhalika, zihamie katika mfumo mwingine. Je, Marekani akipoteza hapa, Marekani ataendelea kwenye ukuu wake? Sijui tunaelewana. Kwa hiyo Marekani anayofaidika kwenye New York Stock Exchange, kwanza ni nguvu ya kiuchumi. Hii New York Stock Exchange inaifanya Marekani kuwa kitovu cha fedha duniani. Mpaka hapo tumekusha kuelewana sasa. Ndio maana ikaitwa New York Stock Exchange. Iko huko New York Marekani. Kuna mapato ya kodi. Kwa hiyo serikali inakusanya kodi kubwa kutoka kwenye makampuni na wawekezaji. Umesikia hilo? Tatu ni ajira, kwamba kuna mamilioni ya ajira huwa yanatokea moja kwa moja. Wafanyakazi nini? Unaona? Kwa hiyo kuna ajira za moja kwa moja na zisizo moja kwa moja. Wanafaidika wa Marekani. Ndio maana watu wengi tunakimbilia huko Marekani. Unasikia ndugu yako yuko Marekani. Ya, ameenda Marekani. Wanaenda wanatafuta vikazi kama hivyo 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 hivyo. Kwa ni makampuni yanayoanzishwa na Marekani mwenyewe kwa ushawishi mkubwa. Jamani, nimesikia Trump anataka kuanzisha bodi ya amani duniani. Sijui ndo anataka kuifuta UN, kwamba nchi yoyote ikianzisha migogoro kuja kusuluhisha huo mgogoro tunaitoza bilioni 1 dola wakisuluhisha. Marekani wako wajanja sana, hawezi wakaanguka hivi. Okay, ananufaika vipi? Kuna ushawishi pia wa kimataifa, ndio maana anajiona kama kiranja wa dunia Marekani. Pia Marekani anadhibiti mtiririko mkubwa wa mitaji ya dunia kupitia New York Stock Exchange. Kuna uthabiti wa dola ya Marekani. Dola ya Marekani kama ndio inayotumika hapo inazidi kuwa thabiti, United States dollar. Pia kuna biashara nyingi duniani zinategemea United States dollar kupitia hayo masoko ya kifedha na New York Stock Exchange ikiwepo. Sasa swali la kujiuliza, je, hii state nanili sorry, hii soko la hisa la New York liliwahi kuyumba? Kuna kitu kiliwahi kusababisha uchumi wa dunia kuyumba kutokana na labda na mifumo ya New York Stock Exchange kuparaganyika au na vitu fulani fulani na mwaka gani na lini na kwa nini? Ya, hii iliwahi kutokea na ndio tunayozungumzia kwamba imekuwa sababu miongoni mwa sababu zinazopelekea watu wakimbilie kwenye digital currency. Kwanza ilikuwa ni sababu ya kuanzishwa kwa digital currency. Hebu turudi nyuma, mwaka 1929 kulitokea kitu kinachoitwa the Great Depression, kwamba anguko kubwa la kifedha, mtikisiko wa kiuchumi. Kwa hiyo ajali kubwa ya soko la hisa, stock market crash, ilisababishwa na kutikisika kwa New York Stock Exchange. Kwa hiyo ikasababisha kuporomoka kwa uchumi wa dunia, kufungwa kwa mabenki mengi na ukosefu wa ajira pia. Kwa hiyo athari zake unaambiwa zilidumu zaidi ya miaka 10. Mwaka 2008 kukatokea kitu kinachoitwa Global Financial Crisis. Unaona? Chanzo ilikuwa ni mikopo mibovu ya nyumba, tunasema subprime mortgage crisis, subprime mortgage, kwamba kulitokea mikopo mibovu ya nyumba ambapo Hicho kitu, hiyo global financial crisis ilisababisha kuanguka kwa mabenki makubwa, uchumi wa dunia ukayumba, serikali ikaingilia kati katika kuokoa mfumo wa kifedha. Mwaka 2020 pia usisahau janga lile la COVID-19. Kwa hiyo masoko pia yaliporomoka kwa kasi kubwa sana, biashara nyingi zilisimama, serikali na mabenki zikawa zimechukua hatua za dharura ili kunusuru hilo jambo lisije kananili. Kwa ufafanuzi huo tunapata kuelewa kwamba tunajifunza kitu kwamba Marekani inapata faida kubwa sana kupitia soko hili kubwa la hisa duniani. Kitu cha pili ni kwamba soko hili linatawala au lina control uchumi mkubwa wa dunia. Maana yake ni likianguka linaharibu uchumi wa karibia wa dunia yote. Kwa sababu tumekwisha kuona makampuni, taasisi na zaidi ya 2400, sio kitoto. Kwa hiyo ndio maana Marekani anaonekana kama kilanja wa dunia. Yeah. Na kwa hivyo kwa kiburi chake sasa anaweza kuwawekea vikwazo wengine, kuwawekea kodi, tunasema tariffs. Kwa mfano, hebu angalia anavyowanyanyasa Ulaya sasa hivi. Na unaambiwa Ulaya wana hali ngumu kuliko hata sisi wa Afrika kwa sababu ya Marekani. Baba yao, yani kinachoendelea kule bwana, mimi sio mchambuzi wa masuala ya diplomasia na sera na siasa za kimataifa, lakini huwa ninafuatilia sana hizi habari. Kinachoendelea kati ya Marekani na Ulaya kuhusiana na Marekani kuonesha nia yake kutaka kuchukua Greenland, ni kwamba wanapata shida sana, na Trump na Putin amekuwa akiwaambia kwamba Ulaya ninyi endeleeni kufanya hayo mnayoyafanya kwa Trump, lakini mtakuja kukutana nacho kwamba Marekani mmemuona kama baba yenu sana, lakini yeye yupo kwa ajili ya maslahi tu. Hebu fikiria kama Trump leo hii anasimama anazungumza, japo kuna watu wanaomchukulia kama mlopokaji, lakini mimi huwa simuoni kama mlopokaji. Anapenda sana uhuru, awe na uhuru wa kuongea, na ndio maana baada ya kufungiwa Twitter katika kile kipindi chake cha kwanza kushindwa, wakati anagombania kipindi cha pili, baadaye Biden kumshinda, akawa na ongea ongea sana, anasema Biden sijui amemwibia kura na vitu kama hivyo. Aliongea vitu vingi sana karaha, mpaka wakamfungia Twitter. Sijui kama mnafuatilia, kama mnakumbuka. Unaona? Kwa hiyo ndo akaanzisha media yake, medium yake ya inaitwa Truth Social. Unaona? Hiyo Truth ndiko anakoongea sasa mambo ya ajabu kule mpaka unaweza ukachanganyikiwa huyu ni rais. Okay, sasa ni kwamba amewawekea tariffs, tunaweza kusema kodi. Marekani imewekea kodi, ameongezea tunasema ushuru ya ni sio kodi, ni ushuru, ndio Kiswahili kizuri, ushuru. Marekani imewekea ushuru wa asilimia 15, ambapo sasa nasema kufikia Februari 1 kama watakubaliana na Ulaya kuhusiana na kisiwa hicho cha Greenland, akinunue Marekani wakinunue au akichukue kijeshi. Unaona? Kwa hiyo wasipokubaliana, maana yake ataongezea asilimia nyingine 10, itakuwa ni 25. Kumbuka hao ni nchi za Ulaya. Vipi kuhusiana na nyinyi wa Afrika wenzangu, nchi zenu wanasemaje huko? Unaona bwana? Kwa hiyo Trump anasimama anasema Ulaya ndiyo nchi za Ulaya ndiyo adui namba moja kwa taifa la Marekani. Sio China na Urusi tena wala North Korea au Iran. Hapana, ni Ulaya. Ila Trump. Unaona bwana? Kwa nini hayo yote ni katika kupambania MAGA, kupambania Amerika iweze kuinuka tena. Okay, tusiende kwenye hayo mambo ya siasa maana ameongea vitu vingi sana hasa kwenye huo mkutano wa Davos wa juzi. Trump kwa kweli. Kitu kingine tunachojifunza hapa kuhusiana na stoko ya New York hii ambayo ni tunaweza kusema exchange ya kimataifa au soko la hisa ni kwamba soko hili limefanya nchi zingine duniani kuwa tegemezi. Kwa hiyo nchi hizo zinaanza kutafuta mbinu nyingine ya kujikwamua, kuondokana na mfumo huo. Kwa hiyo inaonekana soko hilo ni kandamizi. Kitu kingine ni kwamba katika harakati za kujikomboa nchi nyingine zimeanza kuangalia kwenye crypto sasa kama inaweza kuwa ni njia ya kujiokoa, wakati hazijui kwamba Marekani ndo amekwisha kupambania, amekwisha kutia nanga huko. Shatangulia huko Marekani kwenye crypto. Hasa kupitia Trump. Anasema hataondoka madarakani pasipo kuifanya Marekani kuwa great, kuwa imara, kuwa kuu kwenye masuala ya digital currency. Unaona? Tutaunganisha na Pi utaona kwa nini Mainnet checklist hapa hatua namba 6 kuna mkataba Tena huo mkataba unadokeza kwamba nchi ambazo zimewekewa vikwazo na serikali ya Marekani hazitakubaliwa kujiunga na Pi Network. Sasa hilo linakupa picha gani? Maana yake kama Pi inakwenda kufanya kazi kimataifa, kufanya miamala kimataifa, na Marekani yupo nyuma yake, maana yake anaendelea kuwa na ukuu wake kama alionao kwenye New York Stock Exchange na kwenye Swift. Unaona? Kwa kitu kingine ambacho tunaweza kukizungumza hapa ni kuwa makini pia. Yes. Ni kuwa makini hasa tunapoambiwa kwamba kupiga kura sijui na nini, tuwe makini tunapopiga kura na tunayoiandika. Nazungumza kwenye Pi hapa, nisharudi kwa pioneers wenzangu. Tuangalie ni kitu gani kinakwenda kupitishwa. Sawa, si bado kuna core team na mambo yanaendelea kusukwa kule. Yani naweza kusema bado mradi upo kwenye development stage, lakini wataalamu kama ndugu yangu Msafiri Mzirai, mchambuzi wetu huyu mkubwa ambaye amekuwa akijiita pioneer mdogo, amekuwa akituambia kwamba tulikotoka ni mbali kuliko tunakokwenda. Nazungumzia kwenye Pi Network. Lakini hatuwezi kukataa kusema kwamba bado tupo kwenye development stage, bado unaendelea kusukwa. Kwa hiyo kama core team bado wanaendelea kusuka, basi wanaweza wakaingiza vitu ambavyo tusipokuwa makini vinaweza kwenda kuleta shida. Yaani hii ni kawaida, kama mradi haujafikia hatua yake ya mwisho, bado upo kwenye development stage, unaendelea, ni chochote kinaweza kikatokea. Tulitegemea kwamba uwe decentralized, alafu baadaye unakuja kuwa centralized kama hizi Swift na New York Stock Exchange. Unaona, kitu kingine ambacho tunajifunza hapa ni kwamba kuendeleza mfumo wa kibepari ndicho kinachoonekana hapo kwenye Swift na stock na nili stock hiyo ya kimataifa. Kwamba yani ni sawa na kusema changu changu chako changu. Yes, kama ni mabenki hasa tumeona kule kwenye Swift kuna correspondence banks, tunasema correspondent banks, zipo New York na Uingereza, si ndio? Manake hizo benki zipo huko ni za Ulaya, Uingereza na Marekani. Kwa kama zinakata ada sijui nini, hebu fikiria mabenki zaidi ya 11,000 jamani, yanafanya miamala. Hizo ada zinazokatwa na tozo na nini zinakwenda kunufaisha hizo nchi mbili. Unaona? Kwa hiyo mabepari wenye nacho wanazidi kuwa nacho, na naweza nikasema kwamba hii ni miongoni mwa vitu ambavyo vimesababisha Pi Network ianzishwe ikiwa inataka kupindua haya maisha ya wenye nacho kuendelea kuwa nacho kwa sababu ya kuwanyonya wasiokuwa nacho. Unaona? Ehe. Kwa hiyo ni kama hawa ninaposema wenye nacho waendelee kuwa nacho, changu changu chako changu pia. Ni kama hawa wawekezaji wa kwenye New York Stock Exchange. Kwa hiyo kitu usichokijua ni kwamba Marekani imejengwa juu ya mabepari. Yaani ndio maana ina matajiri wakubwa wengi sana. Kwa hiyo siku akisema tunajiondoa, uchumi wa Marekani unayumba. Swala hili ni tofauti na nchi kama Urusi na China. Na ukiziwekea vikwazo sio vyepesi kuyumba hizo nchi. Lakini ukiwekea vikwazo makampuni makubwa, mfano kama Trump alichokuwa anataka kukifanya kwa Elon Musk, kumfungia makampuni yake sijui ya Tesla ya magari sijui na nini na nini, Marekani ungeona ambavyo ingeyumba kwa sababu imejengwa juu ya hawa mabepari. Kwa mpaka hapa tumekwisha kuona kuhusu Swift na New York Stock Exchange, sawa, NYSE, na jinsi ambavyo mambo haya mawili yanaathiri mataifa mengine kiuchumi. Iwe ni kwa njia hasi. Unaposema athari ni inabeba yote, ni kama bahati, bahati mbaya, bahati njema. Kwa hiyo tumeona inavyoathiri haya mambo mawili Swift na hiyo NYSE, inaathiri kwa njia hasi au chanya mataifa mengine, lakini anayefaidika zaidi tumekwisha kuona ni Marekani. Kwa hiyo sasa haya mambo mawili pamoja na matumizi ya dola ya Marekani, sawa, ambazo hizo dola zinaitwa printed papers, ni vitu ambavyo dunia hasa mataifa mengi yenye rasilimali asili kama madini, mafuta, misitu na kadhalika yanapinga sana na kujaribu kutafuta njia ya kujikwamua kupitia harakati mbalimbali. Kwa moja ya harakati hizo, ndo tunakwenda sasa kwenye Gesara na Nesara. Moja ya harakati hizo ni kubuni nadharia kama Gesara and Nesara. Natangulia kusema Nesara kwa sababu ndio iliyotangulizwa kwanza. Yes, kwamba tunaposema mataifa yanataka yajikwamue, si mataifa tu, kwa sababu tumekwisha kuona na taasisi binafsi za watu binafsi, makampuni binafsi yamewekeza huko.
Unaona, kwenye New York Stock Exchange. Kwa hiyo wanaposema tujikomboe, sio mataifa tu kwamba wanapinga hiyo mifumo kwa sababu Marekani anafaidika zaidi, hapana. Na mabenki mengine ambayo sio correspondent banks yanapata shida ya huko Marekani. Unaona? Kwa sababu si wanaotunga sheria ni wao. Kwa hiyo tukiamua hili tunaweka hili, tunafanya hili, tunafanya hili. Unaona? Kwa hiyo ndo tunakuja kuona sasa Nesara and Gesara ikaanzishwa. Unaona? Haikuanzishwa kwamba imeanzishwa rasmi kisheria inaanza kufanya kazi, hapana. Ni kwamba ni nadharia. Hebu tuichambue kidogo, maana kuna watu wanaoiamini wanaposikia Gesara, Nesara and Gesara wanafikiria tayari ndo inaanza kufanya kazi hivi karibuni. Hapana, hii ni nadharia ambayo hata ikianza kufanya kazi mpaka ipitishwe kwenye sheria za kimataifa au kwenye sheria za Kimarekani, iwe katika bunge la Senate au bunge la Congress. Unaona? Lakini mpaka sasa inaitwa ni nadharia kwa sababu ilianzishwa na haijawahi kufanyiwa kazi. Ilianzishwa kimya kimya. Tuko pamoja? Ilianzishwa kimya kimya, haikuanzishwa rasmi kwa mujibu wa sheria. Unaona? Kwanza tunaposema Nesara maana yake ni nini? Nesara kirefu chake hicho ni kifupi, ni neno ambalo tayari lina kirefu chake kwamba ni National Economic Security and Reformation Act. Ishaitwa act lakini sio sheria, haijapitishwa rasmi. Kwa hiyo National Economic Security and Reformation Act. Kwa nini iwekewe act? Kwa maana ya kuwa ni kama sheria, kwa sababu waliopendekeza hiyo nadharia walitaka ipitishwe, walipenda zaidi ipitishwe kimataifa. Kwa Kiswahili Nesara unaweza kusema ni sheria ya mageuzi na usalama wa kiuchumi ya taifa la Marekani. Kwa hiyo ilianzishwa Marekani na Wamarekani wenyewe, Nesara. Unaona? Ehe. Kwa hiyo unaposema national wanarejelea Marekani. National Economic Security and Reformation Act. Na Gesara ni sawa na kusema ni kinyume chake, au tunaweza kusema ni dunia nzima, international au global, kwa sababu G inasimamia global, kwamba Gesara ni Global Economic Security and Reformation Act. Kwa Kiswahili tunasema ni sheria ya mageuzi, sheria ya mageuzi na usalama wa kiuchumi wa dunia. Muhimu sana kuelewa kwamba Gesara si sheria halisi ambayo imeandikwa au iliyopitishwa na taasisi yoyote ya kimataifa. Kwa hiyo bado ni dhana tu iliyoenezwa baadaye ikitokana na Nesara, kwamba Nesara ilianzishwa alafu baadaye watu wengine wakasema kama Nesara itapita itapasi, basi tuandae na Gesara pia, kwa sababu hayo malengo yake yakipitishwa Marekani yakafanya kazi vizuri yakaleta manufaa, basi yapitishwe na malengo ya kimataifa. Hizi bwana zilianzishwa mwaka 1999 mpaka mwaka 2000, japo kuna wanaosema kuanzia mwaka 1990, lakini kwa uchunguzi wangu mdogo ni kwamba ilianzishwa miaka hiyo 1999 hadi 2000. Kwa hiyo iliandikwa kwanza kama mswada wa mawazo, yani proposal. Kwa hiyo haikuwahi kupitishwa na bunge la Marekani, Congress, hapana. Kwa hiyo iliandikwa. Kwa hiyo kumbe ni hatua nzuri tu kwamba waliwahi kuandika kama mswada. Unajua kwa nini haikupitishwa mpaka leo? Hebu tukaichambue tuone. Mabepari walizuia. Unaona? Gesara pia hii haikuwahi kuanzishwa rasmi. Kwa hiyo ilianza tu kusambaa sana kuanzia mwaka 2008, kisha ikaongezeka zaidi baada ya 2016. Baada ya Trump kusaini zile nyaraka zake za kuinua taifa la Marekani kwa kujenga reli kubwa, sio vitu gani gani, vitu vingi ambavyo vilikuwa vimesainiwa kwenye zile nyaraka. Nyaraka hizo ngoja zindodose kidogo, sitazizungumzia zaidi, ni kwamba maana voice note inaweza ikawa ndefu. Ni kwamba nilifafanua kidogo baada ya Wachina kupendekeza kuweka proposal kwamba kipi kifanyike, ianzishwe, sio serikali ya China, ni Wachina maarufu ambao niliwataja kwenye, labda hizo nyaraka nje nizitafute tena alafu tuzichambue tena kwa pamoja, nitawatumia nikipata nafasi nije niwatumie, maana kuna vitu vingi vizuri humo ndani. Unaona sasa, kwao walipropose kwamba kuinua mataifa yao hasa Marekani na China, waanzishe sarafu ambayo kidogo itakuja kuinua hayo mataifa, sarafu lakini iwe ya kidijitali. Sasa kama wana plani kwa sababu nchi zetu tunajua huwa zina plani ya miaka mingi future, mbele huko, kwamba sisi kwa Tanzania huwa ni miaka kama tukienda sana miaka 25 kwamba tunapanga kitakachokuja mbele, lakini wenzetu wanakwenda miaka 50 mpaka 100 kabisa huko, kwamba nini kitafanyika kifanyike kwa ajili ya kuinua taifa letu baada ya miaka hiyo kadhaa, taifa leo limepiga hatua kiasi gani, unaona? Kwa hiyo hizi zilianzishwa Hizi Gesara and Nesara baada ya Trump kusaini hizo nyaraka, ambapo tunaambiwa Barack Obama alipelekewa hizo nyaraka akakataa kuzisaini, lakini Trump akazisaini, na hiyo MAGA yake tutakuja tuione, sawa. Hiyo MAGA, Make American Great Again ya Trump, kwamba anataka kuinua Marekani tena, lakini amekuwa akitoa kauli tata ambazo zinashindwa kueleweka vizuri. Huyu anakwenda kulipa deni kwa kutumia cryptocurrency, tena Bitcoin trilioni sijui 31 na vipointi vyake huko, deni la Marekani atawezaje kwa Bitcoin ambayo ina market capitalization ya trilioni 1.4? Unaona kuna siri kubwa sana. Wengine wanachukulia kama uropokaji, lakini ana vitu vingi sana ambavyo Trump huwa anajikuta ameviongea, lakini sio kiundani, kwa sababu watu wa kawaida sio rahisi kuvielewa haraka sana. Kwa watu wengi wanaofuatilia haya mambo ndio wanaweza wakaunganisha doti wakajua, hapa kuna kitu, kwa nini Trump kasema hivi. Kwa hiyo hii Nesara and Gesara zilianzishwa Marekani. Kwanza Nesara ilianzishwa Marekani. Sawa. Yes, ilikuwa ni kama wazo la mabadiliko ya mfumo wa kifedha. Sawa, ndio maana inaitwa economic securities. Gesara yenyewe haikuanzishwa na nchi wala taasisi yoyote duniani. Kwa hiyo ni mawazo tu yalikuja kusambaa sambaa tu kama yanavyosambaa leo hii mitandaoni. Unaona? Kwa hiyo Gesara ilitengenezwa tu kwenye mitandao ya kijamii huko kwenye majukwaa ya nadharia mbadala, tunasema alternative theories. Kwa malengo yake makubwa ni nini kwanza? Malengo yanayodaiwa na Nesara kwanza ni kulingana na waliounga mkono wazo hilo. Nesara na wao walipanga vitu vikubwa sita. Kwanza ni kufuta madeni ya wananchi, hasa mikopo ya mabenki, kwamba inawanyanyasa wananchi na wafilisi na vitu kama hivyo. Unaona? Kitu cha pili ni kuondoa riba kubwa, tunasema interest. Ehe. Kitu cha tatu ni kurejesha sarafu ya dhahabu, gold backed currency. Yani kama kile kitu kile kile tu ambacho ni miongoni mwa vitu au sababu zilizosababisha Saddam Hussein mpaka ananyongwa. Ulikuwa hujui hilo? Oh, kama wewe ni pro West, pro Marekani, nilikuwa nafikiria kwamba alikuwa sahihi Saddam Hussein anyongwe, si Gaddafi kuuliwa. Walikuwa na mawazo mazuri pia, japo walitumia nguvu, lakini sio kwa wakati ule. Wakati ule Marekani anakumaliza, sio kama leo. Angalau leo hii dunia imekuwa multipolar system. China, Russia, Marekani zote zina nguvu. Huyu akifoka na huyu anasimama, anasema nini? Yes, ndio dunia tunayoitaka hiyo, tunaita multipolar system. Nchi zenye nguvu ziwe nyingi, sio moja tu awe kiranja wa kuongoza dunia na kuwanyanyasa wengine. Ngoja niachie hapo. Kwa hiyo wanataka sarafu ya dhahabu irudi. Sasa sarafu ya dhahabu haitakuwa sarafu ya dhahabu. Sasa nikupe siri, itakuwa ni sarafu ya kidijitali ambayo hiyo sarafu ya kidijitali wanakuambia inapimwa kwa kima cha dhahabu. Sijui kama umesikia vizuri. Haya mawazo yashakupeleka kwenye Pi Network. Mimi sijui, ninadokeza tu kwamba ipo sarafu ya kidijitali ambayo inatakiwa ikidhi viwango vya kimataifa vya kufanya miamala, ulinzi na vitu vingine kama hivyo, kasi na kadhalika. Unaona? Kwa hiyo sio dhahabu tu kama dhahabu, kwa sababu dhahabu zipo chache na zinamilikiwa na nchi. Unaona? Zinamilikiwa na nchi fulani. Wana mahifadhi yao. Sasa tunataka iwe ya moja ya kutumika duniani ili kupunguza kuondoa hizi riba kubwa zinazosababishwa na benki, mikopo inayowanyanyasa watu, kuwepo na hiyo sarafu yenye kupunguza hayo makali. Unafikiri ni sarafu ipi? Pia kupunguza nguvu za benki binafsi. Sijui tunaelewana? Ndio maana Trump yeye alidokeza akasema hata kama ataifanya Marekani kuwa kitovu cha sarafu za kimtandao duniani, hata ruhusu CBDC, hata ruhusu Central Bank Digital Currencies, hata ruhusu hayo mabenki, kwa sababu tutarudi kule. Niliwahi kutoa voice note hii nikaizungumzia kiundani sana kwamba tunaposema CBDC ni kwamba sarafu hii ya kidijitali tunasema inakwenda kumkomboa mwananchi, kwa sababu unajua crypto, nilishachambua kwamba crypto ni fedha ya watu, people's money, si ndio? Tofauti na government money na God's money. Kwa hiyo kama ni fedha ya watu, imilikiwe na watu, itumiwe na watu pasipo vikwazo vingi vingi, restrictions wanaziita, pasipo masheria kibao kibao, unyanyasaji mwingi nini, kusiwepo, yani iwe decentralized, kusiwepo na benki. Unaona, tunasema intermediaries kwamba hii benki na ndio inayo control hayo maswala. Huo ni unyanyasaji bado. Unaona, kwa hiyo ndio maana sasa anza kuunganisha doti. Sarafu gani ya kidijitali ambayo yenyewe inasuka mifumo yake inataka iwe decentralized.
Pia kuzuia udhibiti wa financial elites. Watu wachache ambao nimekuambia kama mabepari. Ukiingia kule walisha vuruga vuruga hata kuanzia kwa Bitcoin na sarafu zilizofuata, watoto wa Bitcoin wale wanajiita sasa au financial elites wanajiita crypto whales, mapapa au manyangumi wa sarafu za kidijitali ndio wanao control soko huko. Unaona? Yes, nisizungumzie sana huko, niliwahi kudokeza. Kwa hiyo unakuta mtu anamiliki milioni 9, milioni 900, milioni bilioni 1 kabisa dola, lakini zote zipo kwenye sarafu za kidijitali, anazo kwenye Binance yake, ametulia, ana trade, anafanya nini? Kwa hiyo hii nadharia ya Nesara ilikuwa na malengo hayo sita kama ulivyoyasikia. Kwa hiyo malengo yenyewe yanayodaiwa na Gesara ni kufuta madeni ya dunia. Kuna ilisambaa dunia, ilisambaa mitandaoni kwamba dunia ina deni la shilingi fulani, la dola kadhaa. Watu wakasema dunia inadaiwa na nani tena? Au tunadaiwa na sayari nyingine huko kama Mars na aliens huko. Ni kwamba madeni yote kama unavyosikia deni la Tanzania trilioni 31 dola za Marekani hizo kwa deni la Marekani, nchi zote ukiunganisha madeni yote ni deni la dunia. Sijui tunaelewana? Haya. Kwa hiyo ili kufuta hayo madeni ya dunia lazima tuwepo na sarafu moja ambayo itakuwa inafanya kazi kupitia kitu kinachoitwa Global Economic Security and Reformation Act, kwamba kuwepo na Gesara. Sijui tunaelewana? Haya, kama umenielewa twende mbele. Kwa pia Gesara wao wanasema kuwepo na mfumo mpya wa fedha wa haki. Hello, nasisitiza hapo, kuwepo na mfumo mpya wa fedha ambao ni wa haki. Unyonyaji jamani, unyonyaji, dunia imekuwa na nchi tajiri duniani kwa sababu ya unyonyaji. Wamewanyonya wenzao, matajiri wengine wakubwa duniani wanawanyonya wenzao ili waweze kuwa matajiri. Doris, mama yetu Dr. Chengdiao Fan alimewahi kuzungumzia hiyo kwenye Token 2049. Alizungumzia kabisa kwamba AI inakwenda kuunganishwa na mfumo wa blockchain kwa ajili ya kuzalisha utajiri. Unaona, ili kuleta usawa katika kuishi, sio wachache wanaendelea kuwanyonya walio wengi. Unaona, pia kuleta usawa wa kiuchumi duniani, shaigusia tayari hiyo moja kwa moja kama umesikiliza vizuri. Tano ni kuondoa financial cable, neno linalotumiwa na wafuasi wake, yani kuondoa ule msururu kama tulioona kwenye Swift kwamba lazima tupitie hapa kwenye correspondent banks kule. Sasa wachambuzi wanakuambia hii Gesara bado ni madai ya imani, wanaamini kwa sababu hii si ni theory, yani nadharia tu. Kwa hiyo sio sera, wanasema sio sera rasmi kwa sababu haijapitishwa kisheria, lakini yawezekana Waswahili wanakuambia lisemwalo lipo kama halipo laja. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kufafanua hii mtu asije akatilia maanani kusema Gesara, sarafu ya Gesara na Nesara hiyo inakuja. Kwa nini wanasema lazima kuwepo na sarafu ya Gesara na Nesara? Nimekwisha kusema kwa sababu ya sababu hizo nilizozitoa kwamba kuwepo na sarafu mpya ya kidijitali. Sawa, kwenye Gesara hapo. Na kule kwenye Nesara nikasema kuna madai ya kurejesha sarafu ya dhahabu, gold backed currency. Zote hizo zinashabihiana katika kutengeneza sarafu moja ambayo ni digital currency itakayotumiwa na dunia nzima. Upo mpaka hapo? Haya. Sasa kama zingefanikiwa hii Nesara na Gesara, sawa, zingebadilisha nini kiuchumi? Kwanza tuanze na Marekani kwenye Nesara. Ni kwamba benki zingepoteza nguvu kubwa sana, kwa sababu benki zinafaidika kupitia hiyo mifumo iliyopo kwa sasa hivi. Ikifutwa hiyo mifumo, manake benki zitapoteza nguvu, zitafilisika. Mbili ni serikali ingebeba mzigo mkubwa wa madeni. Tena ndiyo, kwa sababu kama mfumo huo wa Swift utaendelea halafu tumekwisha kuhamia kwenye Nesara na Gesara, maana yake kutakuwa kuna madeni mengi sana ambayo yatakuwa yanaendelea, ambayo yatatakiwa yalipwe. Unaona, mpaka hiyo mifumo ya Swift, New York Stock Exchange ibadilishwe ili iendane na hii mifumo itakayokuwepo ya Nesara and Gesara. Mpaka hapo umenipata? Halafu kwamba mfumo wa USD ungebadilika kabisa. Yes, huo mfumo sasa kwenye Gesara umesikia tunapendekeza tuwe na nini? Tuwe na sarafu mpya ya kidijitali. Unaona? Sasa lazima mfumo, kama ingewezekana hiyo, lazima huo mfumo wa United States dollar ubadilike kabisa. Maana yake ni sawa na kusema itapoteza ushawishi hiyo dola ya Marekani. Halafu kutakuwepo na mshtuko mkubwa wa masoko. Tunasema financial shock. Kwa nini?
Hiyo mifumo iliyopo sasa hivi kandamizi itaporomoka. Sasa swali ni kuulize, unafikiri mabepari wako tayari? Dr. Nicolas Kokkalis, Dr. Chengdiao Fan wamekuwa wakisisitiza mara kwa mara kwamba twende taratibu, tu focus kwamba tunatengeneza kitu imara chenye nguvu na sio kukimbilia kupata utajiri wa haraka. Kwa nini chenye nguvu? Kwa sababu kinapambana na mifumo kandamizi iliyopo inayomilikiwa na watu wachache wenye mapesa yao, makaratasi, printed papers kwenye mabenki. Sasa waziweke wapi hizo pesa? Haya, tuseme Pi leo hii imelipuka, imeanza kufanya kazi, kila unapokwenda, sijui kwenda kununua kahawa, sijui kununua wapi, hotelini, kwenye mgawa, kupanda ndege, kufanya nini. Kiswahili kizuri unasema kukwea ndege zamani. Okay, yote tuanze kutumia sijui sarafu moja ya kidijitali, sijui ni Pi, sijui ni sarafu gani itakayochaguliwa. Je, hizo printed papers zinawekwa wapi? Hayo makaratasi hayo ya dola wanayaweka wapi? Kuona pambana kwa kadiri wawezavyo waangushe huu mradi wa Pi Network unaoendelea. Nimetoboa sasa siri. Na vipi kuhusiana na dunia, kipi kingetokea kama Nesara and Gesara zingeanzishwa na kufanikiwa? Kwanza ni Swift ingeathirika, hii nilikuwa nishaidokeza. Vipi kuhusiana International Monetary Fund, tunasema Monetary Fund, IMF na World Bank, hizi zingepungua nguvu kwa sababu zitakuwa hazitafanya kazi tena kwa weledi, kwa sababu tayari tumepata mfumo mpya mwingine wa kifedha duniani. Kitu kingine ni kwamba mfumo wa biashara sorry, nimetapia. Mfumo wa biashara, ulimi hauna mfupa. Mfumo wa biashara ungeingia kwenye machafuko ya mpito. Nishaelezea kidogo hiyo. Mataifa pia yangehitaji makubaliano mapya. Dr. Chengdiao Fan akakwambia tunalala usiku kucha, hatulali, hatupumziki, weekendi hatuendi kufurahia kama wenzetu, kwa sababu hebu fikiria, tunapambana na mifumo ya sera, sheria za kila nchi duniani, zaidi ya nchi 200, kwamba tukubaliane, tusaini, tufanye nini, na kila leo inapelekwa miswada bungeni kwenye kila serikali za nchi kwenda kubadilisha, kwamba tubadilisha hapa, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Je, tukikuta nyinyi mmeshaandaa mfumo wenu wa kifedha duniani, tunakwenda vipi na nyinyi mpaka tunakuja kufikia maelewano? Unaona ni kazi kubwa wanayoifanya hawa ndugu zetu Pi Core Team. Kuna mtu anafikiria labda wapo wanakunywa tu kahawa pale wanakufurahia maisha. Ndugu yangu, hivi unajua kupambana na uchumi wa dunia? Hawa wanapambana na uchumi wa dunia. Dr. Magufuli alisema vita ya uchumi ni mbaya, ndugu zangu, ni vita ya uchumi ni mbaya. Nikimkumbuka jamani. Na alikuwa anazungumzia nini? Uchumi kwanza, anapambana na uchumi wa ndani ya nchi ulivyomtoa jasho vile. Vipi hawa wanapambana na uchumi wa dunia nzima? Haya, tusizungumzie sana. Kwa hiyo kwa kifupi, mabadiliko makubwa kuliko hata vita kuu ya pili ya dunia ya kiuchumi ndiyo ambayo yangetokea kama Nesara na Gesara zingefanikiwa. Je, zitafanikiwa? Bado ni nadharia. Unasemaje zikipitishwa kisheria? Hello. Sasa hebu tujiulize, zinaweza kufanikiwa kweli? Mtu mmoja nilipomuuliza kaniambia kiuhalisia, tunasema in real world economics hakuna bunge lililopitisha kwanza, hakuna serikali iliyoidhinisha, hakuna taasisi ya kimataifa iliyotambua hiyo mifumo. Kwa hiyo haiwezi kutekelezwa kama zinavyodaiwa mtandaoni. Ni majibu ya kukatisha tamaa. Akaniambia pia kimaono, tunasema ideal level, ni kwamba ndiyo kama falsafa sawa, kama falsafa inaweza kufanikiwa kupunguza ukosefu wa usawa, kurekebisha mfumo wa kifedha, lakini si kama tukio la siri litakalotangazwa ghafla. Maana yake ni sawa na kusema kutakuwa na mchakato. Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi mwenyewe hapa, Dr. Mchunguzi kama wengi wanavyopenda kuniita, kwa maoni yangu ni kwamba kama siku zote Marekani imekuwa ikificha mambo yake ya msingi, hasa maslahi yake kwa dunia, basi hili linaweza kufanywa kimya kimya, likasukwa bila kelele na hatimaye likaja kulipuka kama Dr. Chengdiao Fan alivyosema kwamba puto kubwa kulipuka ghafla baada ya kuandaliwa pumzi ya kutosha muda mrefu. Sasa hapo umeelewa nini? Kwamba puto kubwa linasukwa kwa kupuliziwa pumzi ya uhakika ya kutosha, sio puto dogo, puto kubwa, halafu likipasuka dunia nzima itasikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza ni puto kubwa, pili mifumo yake imeandaliwa. Mifumo gani? Yaani linapakiwa pumzi ya kutosha.
Kwa muda mrefu mpaka kuja kulijaza mpaka litakapopasuka dunia nzima isikie. Kwa hiyo kama hii mifumo itakuwepo, basi inasukwa taratibu taratibu, tusubirie kulipuka kwake. Upo tayari kusikia mlio wake? Sasa tujiulize swali ambalo litatupeleka mwishoni mwa hiki tunachokizungumzia. Sijawahi kutoa voice note ndefu hivi na ninachelea, kuna vitu vingi vya msingi nitakuwa nimeviacha. Kwamba kwa mfumo wa sarafu mfano Pi Network inaweza kusababisha Gesara and Nesara. Hapa niseme tu niliuliza ChatGPT, yeye akasema hakuna ushahidi wowote wa kisheria au kiuchumi unaounganisha Pi Network, Bitcoin, CBDCs, yani mabenki haya ya kidijitali, ya sarafu za kidijitali na Nesara au Gesara. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba watu wanachanganya matumaini, sikiliza, matumaini, teknolojia na hasira ya mfumo wa sasa. Tuko pamoja? Kwa hiyo kwa cryptocurrencies zinaweza kubadilisha malipo, lakini haziwezi kufuta madeni ya dunia. Huyu ChatGPT ndicho alichoniambia. Kama Trump alivyosema kwamba atalipa kwa kupitia cryptocurrency, nafikiri alimaanisha Bitcoin. Je, hilo deni la Marekani la trilioni 31 dola itaweza kulipwa hivyo kirahisi kwa kutumia Bitcoin? Haiwezekani. Sasa itawezekanaje? Ana siri yake. Vipi kuhusiana na Pi Network? Pi Network huu ni mradi wa blockchain, si ndio? Huu tu hatuwezi kusema ni mpango wa serikali moja ya dunia. Kwa hiyo hauna mamlaka ya kutekeleza Nesara na Gesara. Lakini je, malengo ya Pi Network si kuwa na fedha ya kutumika dunia nzima? Si unalijua hilo? Kama hivyo ndivyo, je, haiwezi kuleta mapinduzi makubwa ya kimfumo? Hapo sasa ni kuachia kazi uchekeche mwenyewe. Swali jingine muhimu. Niliona mtu kanitumia inbox anasema, "Dokta, elezea hii. Nimeona Eric Trump, nafikiri mtoto wa Trump ameposti ya Gesara Nesara, imeandikwa kabisa ni akaunti yake hii." Jamani, jibu la moja kwa moja hapa ni kwamba hakuna ushahidi wa kuaminika kwamba Eric Trump au labda Donald Trump mwenyewe au serikali ya Marekani kwamba waliwahi kutangaza au kuthibitisha ama kuunga mkono rasmi Nesara au Gesara. Unatakiwa kulielewa. Kuna akaunti feki sasa hivi zinatengenezwa kimaroboti roboti. Sawa? Halafu wanaposti wanachokitaka kule. Kwa hiyo isikuchanganye kale katiki ka blue kwamba hii ni akaunti rasmi. Sasa hivi hayo mambo hayapo tena kama zamani ilivyokuwa inaonekana. Unaona? Kwamba zamani ilikuwa inaonekana kwamba kale katiki kakiwepo basi hii akaunti ni akaunti rasmi ya mtu fulani. Sasa hivi hapana, wao wajanja wanatengeneza. Kwa hiyo hakuna tamko rasmi lolote lililotamkwa au lililotolewa na serikali ya Marekani au watu maarufu kwamba kuna kitu kinachoitwa kinachoitwa Nesara and Gesara. Tuko pamoja. Kwa kumalizia niseme tu sitazungumzia zaidi kuhusiana na MAGA kwa sababu nayo ina vitu vingi, lakini Marekani kirefu cha MAGA ni Make America Great Again ambayo imeanzishwa tunaweza kusema na Marekani kupitia nyuma ya Trump. Tuko pamoja. Trump amekuja na hiyo sera, anataka aifanye Marekani iwe kuu zaidi katika kila sekta. Elewa, si kijeshi, si kiuchumi tu, si katika sijui masuala gani, anataka iwe kuu tena. Kwa hiyo lazima aandae njia, aandae vitu ambavyo vitaifanya Marekani kweli iwe kuu tena, si kwa kutumia mifumo ya zamani ambayo watu wameanza kuikimbia. Tuko pamoja? Yes. Kwa hiyo hii MAGA bwana imeanza 2015 kuelekea 2016. Kwa hiyo lakini tunasema iliwahi kutumiwa tu na Ronald Reagan. Sawa, aliwahi kuitumia. Kwa hiyo Trump yeye aliipa maana mpya tu, na tunaweza kusema ni maana mpya, maana kali au maana ya kiwanaharakati, ya kiwaharakati tunasema ndio Kiswahili kizuri. Sawa. Yeye akijaribu kutengeneza, kuwahusisha wafanyakazi wa viwandani, kulipwa vizuri, kuwainua kuna tabaka la kati ambalo limehisi kuachwa nyuma, kuna wapinzani wa utandawazi, unaona. Anataka abadilishe hiyo mifumo yote ambayo imekuwa ikionekana ni kandamizi. Kwa hiyo kuna nguzo kama sita za MAGA. Kwanza kuna uchumi, American First, kurejesha manufacturing systems za Marekani.
Kwamba wanataka kujiondoa kwa China kwa sababu wamekuwa wakitegemea China zaidi na utegemezi wa nje katika kuleta bidhaa, kuzalisha bidhaa. Pia kuweka ushuru, tariffs, kwa bidhaa za nje. Unaona anachokifanya kwa Ulaya, nilikuwa nimeshazungumzia. Kuna pia kuzungumzia, anataka kupitia MAGA atengeneze kitu kinachoitwa ajira kuhusiana na lile tabaka la kati, ili alinde soko la ajira dhidi ya wahamiaji. Unaona alichokuwa anakifanya juu ya wahamiaji haramu, unaona, na kupunguza kanuni pia, tunasema regulations za makampuni mbalimbali. Ninazungumza kwa haraka haraka kwa sababu voice note imekuwa ndefu sana, nisiwachoshe. Unaona? Anazungumzia pia mipaka, uhamiaji, ili adhibiti nani anaingia Marekani, nani anatoka. Bila shaka mnajionea wenyewe kwenye masuala ya visa na nini na nini na nini, watu wamewekewa vikwazo huko wasi na nini. Kuna siasa za kimataifa. Amerika ni sio kwamba Amerika sio polisi wa dunia, lakini anataka achole. Hebu kafuatilie Marco Rubio, na anaitwa, anatamkwa Michael Rubio. Haya bwana, kwamba alichora ramani ya Marekani mpya kutokana na hiyo sera ya Trump ya Make America Great Again, kwamba kuna Venezuela humo ndani, kuna Greenland humo ndani na Canada ikiwa ndani, kwamba maeneo yote yanatakiwa yawe ndani ya Marekani. Lakini Marekani itafikia hatua hiyo ikiwa na nguvu za kiuchumi na fedha ya currency, tunasema sarafu yake isiyoyumbishwa. Wengi wanasema inaweza ikawa ni ya kidijitali. Sasa sijui ni sarafu gani. Hapo sasa ndo tunazungumzia tunasema nguzo yake ya tano ni fedha na benki kuu Fed. Sawa. Kwamba anapinga sera zinazoathiri ukuaji wa viwanda. Jamani, kuna vitu vingi anavizungumzia humo kwenye MAGA. Lakini kitu kikubwa kwa nini nimezungumzia MAGA ni kwamba Marekani anataka aifanye kama si dola yake iwe na ushawishi tena kama zamani ilivyokuwa na ushawishi, basi aunde sarafu ambayo itakuwa na ushawishi, iwe ya makaratasi tunasema fiat, au ya kidijitali. Unaona? Kwa hiyo je, wewe unawaza hiyo sarafu inaweza ikawa ni ipi? Kwa hiyo tunaweza kusema MAGA sio mpango wa kiufundi pekee, ni harakati ya kihisia na kisiasa katika kuimarisha Marekani hiyo iendelee kutawala, iendelee kuwa na nguvu, kwa sababu imekuwa na nguvu kutokana na mifumo hii niliyoanza kuizungumzia, Swift, New York Stock Exchanges, ambayo inapingwa na BRICS na kadhalika. Sasa apate kusimama imara, aweze kupinga hiyo mifumo ya BRICS na nchi nyinginezo. Tuko pamoja. Kwa hiyo hii MAGA ina mchango mkubwa sana katika kuimarisha uchumi wa Marekani. Je, MAGA ikifanikiwa inaweza ikaendana na Nesara and Gesara ili kuimarisha uchumi wa Marekani na wa dunia pia? Sijui wewe unasemaje hapo? Mimi nilikuwa nachambua tu ili upate kunielewa. Okay, upo pamoja nami au ulikuwa pamoja nami ndugu yako pioneer mwenzako hapa Mchunguzi, au kwa majina kamili Deodatus Deogratias Mchunguzi, au niite Dr. Mchunguzi. Yes, wengi wanapenda kuniita hivyo, na unaweza ukawasiliana na mimi kama utahitaji msaada wowote. Karibu pia kwenye darasa letu la akili bandia. Yes, karibu kwenye darasa letu la akili bandia, masuala ya kiulinzi mtandaoni na masuala mengine mengi sana ya kidijitali. Yes, kwa hiyo vipo vitu vingi ambavyo unatafuta sehemu ya kuuliza labda upati majibu, njoo tunaweza tukajadiliana, tunaweza tukashirikiana, tukapata suluhu hasa kuhusiana na masuala ya kidijitali zaidi. Ndio, nipo na ndugu zangu wabobevu kwenye masuala ya IT na mimi pia si haba. Kwa hiyo karibu tujifunze pamoja kama ukihitaji. Namba zangu nimekwisha kuzitaja, naweza nikazitaja tena tukawasiliana. Kwanza ukihitaji kuja WhatsApp pitia 0679 20 90 33, au unaweza ukapiga simu ukatuma ujumbe mfupi kwenda namba 0782263715. Karibu sana, karibu sana, tuendelee kupambana tuone tutafikia wapi kwenye mradi wetu wa Pi Network. Karibu sana.